Yale mamlaka ambayo Mungu alimpa, jua yale ambayo unasikia,
that God gave him, when that you understand, that you have a revelation over.
yale ambayo unakuwa unasema.
Acts of the Apostles chapter 19.
Matendo ya Mitume sura 19.
Demons asked the sons of Sceva.
Mapepo wakauliza watoto wa Skewa, wakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini wewe ni nani?
They said, Paul we know, Jesus we know, but who are you? They were preaching the name of Jesus.
Walikuwa wakihubiri jina la Yesu Kristo,
They were casting out demons
walikuwa wakifukuza mapepo katika jina la Yesu Kristo ambayo Paulo alihubiri.
in the name of Jesus that Paul preached. They didn't have a revelation.
Hawakukuwa na ufunuo, hawakukuwa na uwasiliano pamoja na huyo Yesu.
They didn't have a relationship with that Jesus. You have understood what I've said?
Je, ulisikia yale ambayo nilisema?
Hallelujah.
Amen.
It's not a question of shouting Jesus.
Haiko kestio ya kushangilia Yesu.
You have to understand who Jesus is.
Unapaswa kujua Yesu Kristo ni nani.
You have to have a relationship with him.
Unapaswa kuwa na uwasiliano na yeye.
Acts of the Apostles chapter 14.
Matendo ya Mitume sura 14.
We see an incident. We see a situation
Tunaona habari
where Paul sees a man who is born lame.
ambapo Paulo aliona mtu aliyeumbwa kiwete.
Does not pray in the name of Jesus,
Hakukuwa maombi katika jina la Yesu Kristo, lakini akasema, simama, umepona.
but he said, stand up, you are healed. Why?
Sababu gani?
Paul has a relationship with Jesus.
Paulo alikuwa na mawasiliano na Mungu.
Even if he does not pray,
Hata kama hakuomba, ndani ya moyo wake alijua ya kwamba ndani ya moyo wake
in his heart, he knows, in his heart, he's having a relationship with Jesus.
kuna uwasiliano pamoja na Mungu.
That's why I can simply stand here and don't pray and don't say anything, and demons run away.
Ndiyo maana ninaweza tu simama hapa bila kuomba, bila kusema neno lolote, na mapepo yanakimbia.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Know the partner that you have.
Jua agano ulilo nalo.
Know the one you have a partnership with.
Jua ni nani, jua unakuwa na agano na nani.
When you understand that,
Wakati unaelewa hili, amen.
hallelujah. When people are crying,
Wakati watu wanalia, wewe unacheka, sababu hauko wewe mwenyewe.
you are laughing because you are not alone. When David hit Goliath with a stone,
Wakati Daudi alipiga Goliathi jiwe, acha nikwambie,
let me tell you, the stone hit him like this,
jiwe likampiga kama hivi,
but he fell like this.
lakini akaanguka kama hivi.
The stone hit him like this.
Jiwe lilimpiga hivi,
He was supposed to fall backward,
alipaswa angukia huku nyuma,
but he fell downwards.
lakini akaangukia ndio sura ile.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
There is power behind you.
Kuna nguvu nyuma yako.
It was not the stone that killed David.
Haiko jiwe ndio iliua Goliathi, lakini ilikuwa nguvu ambayo tunatembea nayo.
That there is power that we are walking with. There is power that we have.
Kuna nguvu ambayo tunayo, watu hawawezi iona, lakini tuna nguvu ambayo inatembea pamoja nasi.
People can't see it, but we have power that is working with us. There is power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
The power of Jesus, who was with David, came from behind and pushed Goliath and fell down like this.
Nguvu za Yesu ambayo ilikuwa pamoja na Daudi ilitokea nyuma na ikasukuma Goliathi na akaangukia sura, na akakamata kisu akakata shingo.
And he got a knife and quickly cut off the head. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is power that pushed him down.
Kuna nguvu ya kumwangusha chini.
You know what I'm trying to say?
Je, unajua lile nataka sema?
If it was the stone, he would have fell there like this.
Kama ingekuwa tu jiwe, angeangukiaka huku kumgongo,
But because there was